Tambua Israeli kuwa taifa. Leo unaona bendera ya Israeli iko mjini Yerusalemu inapepea. Mungu akionyesha kwa hakuna mwanadamu atakayepata wokovu kwa njia ya matendo ya nini? Ya sheria itokanayo na maumbo. Maumbo yalitenda dhambi. Njia pekee ni kumwamini Yesu. Na Yesu ndiye Mungu mkuu, ndiye Bwana na Mungu, Mungu wa Waebrania, na ndiye Mungu wa mataifa yote. Na ndio maana tunakokotwa kutoka kwenye kila taifa, jamaa, lugha na kabila, ili kuja kumlunga Mungu katika ule umbo la mraba, ili tupate wokovu. Yale mambo manne. Mnanipata wateule wa Bwana? Kwa hiyo naonyesha hapa kwamba huyu Yesu ndiye nani? Ndiye Mungu na ndiye Bwana. Uthibitisho mwingine kwamba yeye ndiye Mungu na ndiye Bwana. Biblia iko wazi kabisa. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Hebu tusomee kidogo hapa.
Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, Naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako.
Hapo hapo. Biblia inasema kwenye Ufunuo 16:7 inataja pale Bwana na nani? Na Mungu. Na huyu ambaye anazungumza kwenye Ufunuo 16:17 anayezungumzwa hapo ndio huyu ambaye unampata kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16. Hebu tusomee kidogo hapo. Ufunuo 22:16 ndio huyu anazungumzwa hapo. Yeye ndiye Bwana na nani? Na Mungu.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo.
Panatosha. Ufunuo 22:16 ndio yule ambaye anazungumzwa kwenye Ufunuo 16 saa. Umenipata vizuri hapo? Yesu ndiye Bwana na nani? Na Mungu. Sasa chukua Ufunuo 22:16, chukua kwenye ileta kwenye Ufunuo 16:7, mtoe pale mpeleke kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30. Utamwona Yesu ndiye Bwana na nani? Na Mungu wa Waebrania, na ndiye Mungu wa mataifa yote. Na ndio maana siku hiyo atahukumu mataifa yote waliotenda dhambi, wote watahukumiwa mbele zake. Hakuna atakayeokoka. Amini, hakuna atakayekwepa. Hakuna atakayefanya nini? Atakayekwepa jambo hilo. Bila shaka Yesu ndiye Mungu. Sawa? Umenipata vizuri hapo? Umenipata vizuri? Sasa ukichukua Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30, peleka kwenye Ufunuo 16:7, jumlisha na Ufunuo 22:16, unamuona Yesu kule, Bwana na nani? Na Mungu. Sasa nataka niwatoe kwamba Bwana ndiye Mungu. Sawa? Yaani hauwezi kutofautisha kati ya Bwana na Mungu, ni mmoja. Ni mmoja. Kama Yesu dunia inasema ni Bwana, wajue kabisa ndiye Mungu kuu. Kuna namna nyingine ya kufanya. Nimepata vizuri hapo. Fungua kitabu cha chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 12. Nimesema hivi, tuelewane hizi hesabu. Chukua Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30. Jumlisha na Ufunuo 16:7. Jumlisha na Ufunuo 22:16, utamwona Yesu Bwana na nani? Na Mungu. Sasa huyu Bwana na Mungu huyu nataka niwapeleke kwenye Agano la Kale. Ni huyo huyo moja. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 12.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu.
Asema Bwana nami Mungu. Sasa niwaonyeshe hapo Isaya 43:12. Huyo Bwana na Mungu ni watu wawili tofauti. Hivi mnanielewa vizuri hapo? Wako tofauti hapo. Anasema mimi ni Bwana nami ni Mungu. Tumeona Kutoka sura ya 20, sawa eh? Mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Bwana ni Mungu. Umeelewa vizuri hapo? Bwana Mungu. Bwana imeandikwa herufi kubwa tupu.
Alafu Mungu ina M kubwa, U ndogo, N ndogo, G ndogo na U ndogo, kumuonyesha ni mmoja. Mungu wa Waebrania ambaye ndiye aliumba vitu vyote na mataifa yote ya ulimwengu yametokana na yeye, ni Yesu Kristo. Tofauti ni kwamba alikuja katika mwili ili kutengua anguko, ili mwanadamu apate kurudi mahali pake. Ndiye yule yule wa Agano la Kale ambaye alitembea na Waebrania. Ndiye yeye aliyechora michoro yote na maumbo yote kwa njia kuleta zile sheria au siri za Mungu kutoka katika lugha ya maumbo. Ni yule mmoja Yesu tunazungumza habari zake. Ndio nataka niwathibitishie kwamba Waebrania walibatizwa kwa jina la Yesu. Bila shaka walibatizwa. Mtaona hesabu zake zinakuja tu pasipo shaka. Sasa uthibitisho mwingine kwamba Bwana ndiye Mungu. Yaani huwezi kutenganisha kati ya Bwana na Mungu. Bwana kwa Waebrania, ukiona Biblia ya Kiebrania imeandika Bwana, ujue huyo ndio Mungu wao. Ukiona kwa Biblia ya Kiebrania imeandikwa Mungu, weza kwa M kubwa, sawa, U ndogo, M ndogo, G ndogo na U ndogo, au M kubwa, U kubwa, M kubwa, G kubwa na U kubwa. Ukiona wameandika hivyo, ujue huyo Mungu anayetajwa hapo ndiye Bwana wao. Huwezi kuwatenganisha, ni mmoja. Ni mmoja. Waliopotoka ni watu wa mataifa. Injili ilipotoka Yerusalemu, watu wa mataifa wakaja kudanganya dunia. Wakaleta hesabu ambazo hazitokani na Waebrania ambao walikuwa ndio mashahidi kutoka kwenye mchoro wa Agano la Kale. Manabii walikuwa mashahidi wa Yesu. Walimwona Yesu. Na ndio maana umeona nimewaonyesha Musa mwenyewe anatengeneza kile kiti cha rehema kimoja, akiwaonyesha Waebrania na watu wa mataifa yote ya dunia kwamba Mungu ni mmoja, na aliwaambia Mungu atavaa mwili atakuja duniani. Ni mmoja. Na akaleta ile formula kwamba atakapokuja atazungukwa na viumbe vinne. Na ndivyo ilivyokuwa Yesu alifanya mambo haya. Watu mataifa wakapotoka. Wakaja na miungu yao. Na miungu hiyo haina jina. Wanakuambia kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Waambie jina gani sasa? Mbinguni hakuna Baba, Mwana na Roho. Mbinguni kuna kitu kinachoitwa jina la Yesu Kristo ndiye Baba, Mungu mkuu, Mungu wakati wote, Yehova mkuu, Yehova mkuu au Yehova wakati wote. Kwa maana hakuna jina lingine mtu anaweza kupata wokovu isipokuwa kwa jina la Yesu. Yesu ndiye baba wako. Ndiye alifanya vitu vyote. Umeelewa vizuri hapo? Yeye ndiye mgunduzi wa mambo yote. Amejaa, ametimia. Yu kila kitu katika mambo yote. Kuna ujumbe alinipa akaniambia Yesu Kristo ni yeye yule. Sawa? Katika mambo yote. Kuna siku nitauleta ujumbe huu. Huo ujumbe utagonga sayansi zote za dunia. Hesabu zote zitaletwa kugonga hesabu za dunia kuonyesha kwamba Yesu ni bingwa. Kila sayansi unayoiona duniani waliikopi kwa Yesu. Chochote unachokiona, ugunduzi wote uliofanyika duniani, sawa, watu waliochungulia rohoni wakaona Yesu alichokifanya. Tutathibitisha jambo hili, tutathibitishia dunia pasipo shaka yote. Tutathibitisha kwa kila hali kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Hakuna miungu watatu mbinguni, yuko mmoja tu. Ezekiel sura ya kwanza mstari 26 anasema alimuona mmoja, tena alishuka akizungukwa na vile viumbe vinne. Umeelewa vizuri hapo? Musa akiwa katika mlima ule, mlima Horebu pale Misri, ile mashariki ya kati, umeelewa vizuri? Kwa zamani ilikuwa eneo la jangwani, lakini leo liko ndani ya ramani ya Misri. Sawa, kwenye taifa la Misri ya sasa. Musa akiwa pale kilele cha mlima Horebu, umbali wa mita 2282, akiwa pale juu kileleni, alimuona Mungu mmoja. Na akaenda akachora, akatengeneza kile kiti kimoja, akiwaambia watu wa mataifa yote kwamba nimemwona mmoja, Yesu Kristo, Mungu mkuu. Mnanipata vizuri hapo? Kwa tunaendelea kuthibitisha mambo haya pasipo shaka yote. Yohana anakaenda mbinguni, Ufunuo sura ya 4. Umeelewa vizuri hapo? Mstari wa pili anaona, anasema aliona kiti kimoja kimewekwa mbinguni. Hapa kuonekana viti vitatu. Ni watu wamepoteza ufunuo wa Bwana. Wametumia kanuni zao za akili, ndio maana wamelikosa. Na bila shaka ni safari ya kuzimu. Bila shaka wataelekea kuzimu. Kwa hiyo tunathibitisha jambo hili pasipo shaka yote. Sema kizazi cha leo kimezoea kudanganywa. Umeelewa vizuri? Tuko kwenye kizazi ambacho kinafurahi udanganyifu. Kwa sababu chenyewe ni cha udanganyifu. Umeelewa vizuri hapo? Tuko kwenye kizazi ambacho kinafurahi kudanganywa. Yaani kinapenda kudanganywa, hakitaki kuambiwa ukweli. Sema kweli yani hawataki. Ni kizazi cha kudanganyika na kimetokana na hivyo, na kinapenda kudanganywa. Kikidanganywa kinafurahi.
Kwa nini? Ndani yao amejaa Ibilisi, hajajaa Mungu wa kweli. Umenipata vizuri? Sasa Bwana ndiye Mungu. Fungua kitabu chako Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 21. Hebu tusomee Wafalme wa Kwanza 20 na 21. Hebu tusomee ndugu. Ufunuo, amini, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 21.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni.
Hapo panatosha. Eliya anaeleza siri hii, anawaambia Waebrania, ikiwa Bwana ndiye nani? Ndiye nani? Hivi mnanielewa? Wale wasomaji wa Biblia, hiyo Bwana imeandikwaje? Kwenye Biblia yako imeandikwaje? Hiyo Bwana imeandikwaje? Herufi kubwa, si ndivyo? Yes. Anawaambia Waebrania, ikiwa Bwana ndiye Mungu tumfuate yeye. Kwa nini Bwana ndiye Mungu kwa Waebrania? Ndio maana niliwahi kusema siku moja, kama kuna kituko ambacho Waebrania wanakishangaa duniani mpaka sasa hivi ni kituko kimoja tu. Wanashangaa watu wa mataifa wanahubiri habari za Yesu ambaye ndiye Kristo, alafu wanashangaa tena wanasema Yesu Kristo ana baba yake. Yaani Waebrania wanatushangaa mpaka Waebrania walifichwa habari za Yesu ili injili itoke kwa Waebrania iende kwanza kwa mataifa. Na niliwahi kuambia Yesu angejulikana na Waebrania ilikuwa shughuli imekwisha. Mataifa yote ya ulimwengu yalikuwa yanaenda jehanamu. Kusingekuwa na wokovu ndani ya mataifa. Ilibidi Mungu ajifiche kwa Waebrania ili aende kwanza kwa mataifa, alafu arudi wapi? Kwa Waebrania. Kwa nini? Waebrania ni Mungu alitumia taifa kuchora mchoro wa ufalme. Sasa alipokuja ndani ya ufalme, wale watu wangemtambua Yesu kama mfalme, ilikuwa shughuli imeishia pale. Ilibidi Mungu kwanza ajifiche, alafu aende kwa mataifa. Ndio maana baada ya unyakuo wa kanisa tukiondoka, sawa, wakati wa dhiki kuu, mwelewe vizuri hapo, Mungu atamtuma Musa na Eliya tena kule. Kutakuwa na roho za Musa na Eliya wakiwa ng'ambo ya mto, wakihubiri ndani ya taifa la Waebrania, wakati mataifa yote ya ulimwengu kutakuwa na dhiki kuu. Na wale Musa na Eliya, Musa kazi yake atakuwa anawaonyesha mchoro na maumbo yote, Eliya atakuwa anathibitisha kwamba Yesu huyo wa mataifa ambaye leo kanisa amenyakua ndiye Mungu wenu. Maandiko yanasema kwenye vita ya Armagedoni Yesu atakapokuja atajifunua kwa, na akijifunua ujue shughuli imekwisha, kwa sababu ndio Mungu anatangaza ufalme wake. Sasa hawezi kuutangaza kwa mataifa, anautangaza ndani ya taifa la Waebrania ambako ndio mchoro wa ukombozi ulikotoka. Na hii bila shaka itatokea katika siku za mwisho, bila shaka. Sasa leo Waebrania wanatushangaa kwa sababu wanasema, mnasema Yesu ndiye Kristo, alafu mnasema ana baba yao. Wanasikitika sana, wanasema hawa watakuwa wamechanganyikiwa. Waebrania Kristo, yani kuna majina manne kwenye Biblia. Ukiona Waebrania kwenye Biblia yao wameandika jina Bwana, ujue huyo Bwana ndiye Mungu. Ukiona kwenye Biblia ya Kiebrania imeandikwa Mungu, huyo Mungu ndiye Bwana wao. Ni huyo mmoja. Ukiona kwenye Biblia ya Kiebrania wameandika mfalme, huyo mfalme ndiye Bwana wao, ndiye Mungu wao. Ukiona Biblia ya Kiebrania imeandikwa Kristo, huyo ndiye Bwana wao, Mungu wao na nini? Na mfalme wao. Ni mmoja huyo, sio watu watatu. Ndio maana leo wanatushangaa, sasa watu wamepotoka, wanasema ni Kristo sawa, halafu wanasema na baba yake tena. Wanashangaa, wanasema kizazi hiki hawa watu wa mataifa wamepotoka. Ndio maana hata ukihubiri Injili ukutana na Waisraeli, yani wanashangaa, wanasema hawa watu wameharibikiwa akili. Wameharibikiwa akili. Wanasema yule wanamhubiri ni Kristo.
Alafu Kristo ana baba yake. Hey, wanasikitika. Tumeona Elia Mwebrania. Elia Mwebrania anawaambia Waebrania wenzake, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21, anawaambia ikiwa Bwana, kamwandika kwa herufi kubwa, ikiwa Bwana ndiye Mungu, fuateni yeye. Leo watu wa mataifa, Bwana na Mungu wamemtenganisha. Mungu ni roho, Yesu akachukua mwili. Ukimtenga Yesu na roho yake, umeelewa hapo? Yaani roho mwingine alafu yule aliyechukua mwili mwingine, umefitinisha ufalme. Umefitinisha nini? Ufalme. Na bila shaka utakufa. Biblia inasema andiko la ua bali roho huisha. Roho ya Mungu kuitoa ndani ya kanisa, roho ya Mungu ukaitoa ndani ya Yesu, yaani ndani ya Kristo ukaitoa hiyo roho ya Mungu. Umeelewa hapo? Niliwaambia Yesu ni Eloi, Kristo ni ule mwili, sawa eh? Ambao leo sisi tumekusanywa kutoka kwenye ule mwili, kwenye kila pande, kuletwa kwenye ule mwili, kumfanya Mungu awe pamoja nasi. Unanipata vizuri hapo? Sasa ukisema Yesu huyu sio ana baba yake, hiyo baba ndio roho. Kwa hiyo unamtenga Yesu na mimi, unamtenga Kristo na ile roho. Maana yake ni unajithibitisha kwamba unastahili hukumu, kwa sababu kanisa unalinyang'anya nini? Roho ya Mungu isiwepo ndani ya kanisa. Bila shaka tunaenda kuzimu. Na roho ya Mungu ikiondoka ndani ya kanisa, ndio maana leo yamejaa maandiko ndani ya makanisa. Yamejaa nini? Maandiko, andiko la ua. Roho anapokuja analeta ufunuo, na ufunuo ndio utakao kuokoa kwa njia ya kanuni ile ambayo Mungu aliichora kwa njia ya maumbo kuja katika kanuni ya roho. Kwa hiyo uthibitisho kwanza kwamba Bwana ndiye Mungu. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 25 mstari wa kwanza. Tuangalie hapo pia.
Ee Bwana, wewe u Mungu wangu.
Hapo hapo. Wale wenye Biblia angalia hapo ilipoandikwa. Ee Bwana. Rudia tena.
Ee Bwana, wewe u Mungu wangu.
Sasa niwaulize, Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 25 mstari wa kwanza, Bwana na Mungu ni watu wawili? Eh? Wateule. Hapo Bwana na Mungu ni tofauti? Ni mmoja. Ni mmoja, ni mmoja. Bwana ndiye Mungu. Soma Biblia yako yote utaona Bwana ndiye Mungu. Sasa kama Wafilipi 2 mstari wa 10 na 11, Paulo anawaambia huyo Yesu Kristo ni Bwana. Ufunuo 16:7 inathibitisha. Yohana Mtakatifu, sawa? Sura ya 20 mstari wa 24 mpaka wa 30 inathibitisha. Na Yesu pia alithibitisha jambo hilo kwamba yeye ni Bwana. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 12 na 13. Hebu somee. Yohana Mtakatifu 13, 13, 12 na 13.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Hapo hapo Yesu anawaambia mmeelewa. Baada ya kuwatawaza miguu, akachukua mavazi yake akavaa, alafu akaketi. Mfalme akaketi, akawauliza, mmeelewa na haya niliyowatendea? Akamwambia, ninyi mwaniita mimi mwalimu na Bwana, ndivyo nilivyo. Sio kama umekosea. Niliwaambia ukiona Biblia imeandikwa ya Kiebrania, imeandikwa Bwana, na Yesu anathibitisha kwamba yeye ni Bwana. Anataja kuwa Bwana ni Bwana. Ujue Bwana ndiye Mungu. Hatuna mabwana wawili kwenye ufalme. Sasa shetani anawatengenezea chenga, anawaambia kwamba kuna bwana mwingine huko mbinguni, alafu kuna bwana mwingine alishuka duniani. Bila shaka ni Ibilisi akiwapiga chenga, sawa, kwamba muamini udanganyifu. Ukishamtenga Bwana na Mungu umekwenda na maji, wewe unaenda jehanamu.
Bwana ndiye Mungu. Biblia yote inathibitisha jambo hili. Kwa hiyo anaendelea kuthibitisha kwamba Yesu mwenyewe alithibitishwa kwamba yeye ni nani? Ni Bwana. Wateule mnaelewa vizuri? Sasa tunarudi kwenye jambo husika. Niliwaambia jina Yesu tafsiri yake Kiebrania ni Yehova Mwokozi. Yehova nini? Na tumeona huyu Yesu Yehova Mwokozi wa Agano Jipya ndiye yeye anajulikana kama mimi ndiye au mimi ndimi au mimi ni niko, kwa mujibu wa sawa Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25, 26 utajumlisha sawa na Yohana Mtakatifu sura ya 8 sawa mstari wa 40, mstari wa 58 utaona Yesu mwenyewe anajithibitisha kwamba yeye ni nani? Yeye mimi niko, yeye ndiye. Tukaona kwenye Agano la Kale kwamba mimi niko, tukaona kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 mimi ndiye wa Agano la Kale, tukamwona kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Umelipata vizuri hapo? Sasa huyu Yesu ambaye nimewambia ndiye Bwana na ndiye Mungu. Sasa Waebrania, ukiona Biblia imeandika Bwana kwenye Biblia ya Kiebrania ndio Yehova wao. Umelipata wateule? Yaani wewe ukisoma Biblia hii ya Kiebrania, Mungu ambaye alitumia manabii na mitume ya Kiebrania kuandika kanuni nzima ya ukombozi kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja kwenye tafsiri ya Ufunuo kwenye Agano Jipya. Ukiona Biblia ya Kiebrania imeandika Bwana, huyo Bwana ndiyo Yehova wao. Kwa sababu huwezi kumtenganisha kati ya Bwana na Yehova, ni huyo mmoja. Fungua kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura ya 12 mstari wa 2. Chuo cha Nabii Isaya sura ya pili, amini sura ya 12 mstari wa 2.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu.
Bwana nani? Wateule, angalieni Biblia yenu huko. Tunaleta tafsiri ya maandiko na nakili za manabii kuleta jawabu la jumla kumthibitisha Yesu. Biblia inasema hivi, Bwana Yehova. Kwa hiyo Bwana wa Waebrania ndio Yehova wa Yehova wao. Sasa ikiwa Bwana ndiye Yehova, na huyo Bwana ni nani? Ni Yesu. Na Yesu tafsiri ya Kiebrania Yehova Mwokozi, ndio Yehova wa Agano la Kale na Yehova Agano Jipya. Bwana Yehova, kwa sababu Bwana mimi niko. Sawa? Yehova mimi niko. Yehova mimi ndiye. Yehova mimi ndimi. Sawa sawa na Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Na nipata vizuri hapo. Sawa sawa na chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Sasa huyu Yehova wa Agano la Kale alikuwa aitwa Bwana. Bwana huyu ni Yehova. Sawa sawa na chuo cha Nabii Isaya sura ya 12 mstari wa 2. Yesu anatokea anawaambia mimi ndiye, mimi ni niko. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Unajumlisha na Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24 mpaka wa 26. Yesu anathibitisha kwamba yeye mimi ndiye, mimi niko, mimi ndimi ambaye ni Yehova, na yeye ndiye Bwana Yehova. Thibitisho mwingine, fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 26 mstari wa 4. Muone Bwana ndiye Yehova. Ndio ndugu. Chuo cha Nabii Isaya sura ya 26 mstari wa 4.
Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Sikia hiyo. Tumainini Bwana siku zote, kwa sababu Bwana Yehova ndio mwamba wa milele, mwamba wa milele. Huyu unazungumza habari za Yesu. Kwa hiyo ukiona Biblia ya Kiebrania imeandika Bwana, ujue huyu ndio Yehova. Ukiona Waebrania wameandika Bwana, ujue huyu ndio Mungu wao. Ukiona Waebrania wameandika Bwana, ujue huyu ndio mfalme wao. Ukiona Waebrania wameandika Bwana, ujue ndio Mungu wao. Amekaa hivyo wakati wote. Ndio maana nawathibitishia kwamba Yesu sawa ni Yehova yule yule wa Agano la Kale, na Waebrania walibatizwa kwa jina la Yesu kutoka kwenye Agano la Kale. Tutaona, sio na shaka.
Maadamu Mungu ameamua kuzitoa siri zake, atalileta. Msio na shaka kabisa, utalipata. Utalipata tu pasipo shaka. Sasa angalia hapa, tunaenda kwenye hesabu rahisi kabisa. Elewa vizuri, za kibiblia. Ni biblical mathematics. Hesabu rahisi kabisa ambazo Mungu huwa anaziachilia katika lugha rahisi kabisa ili kulipata. Niliwaambia ubatizo wa Agano Jipya ulibeba mambo manne. Mambo mangapi? Manne. Lete sasa ile hizo flip chart. Turudi kwenye michoro yetu sasa hivi. Niliwaambia Agano Jipya ubatizo ulikuwa na mambo manne. Nitawapeleka kwenye Agano la Kale katika hesabu za kimungu, alafu tutarudi kuwaleta sasa kwenye ufunuo halisi wa agano hili. Sasa Agano Jipya, ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Na hii ni kwa mujibu wa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Matendo ya Mitume, hapa naandika kifupisho. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 mpaka 47. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ngapi? Walibatizwa kwa jina la Yesu. Kuja. Walibatizwa kwa jina nini? Kwa jina la Yesu. Na walipobatizwa kwa jina la Yesu, twende hapo vizuri. Walipobatizwa kwa jina la Yesu, kulikuwa na mambo mangapi? Mambo manne. Ya kwanza niliwaambia kulikuwa na imani. Imani ya nini? Lazima neno liliwafuata watu kwanza. Mitume walipeleka neno kwanza kwa watu, alafu wale watu wakaliamini lile neno. Walipoliamini lile neno, maandiko yanasema wakabatizwa kwa jina la Yesu. Ubatizo ukileta tafsiri ya maumbo kwenda kwenye lugha ya roho, ya tafsiri ya kuzamishwa kwenye maji, lakini ikileta tafsiri ya msamaha nini? Msamaha wa dhambi. Namba 3, mitume walihakikisha Roho Mtakatifu anashuka juu ya watu. 4, ilitokea ishara ya kunena kwa lugha na kutabiri iliyoambatana na matendo halisi ya wokovu. Unapata vizuri hapo? Kwa kulikuwa na mambo manne yalitokea wakati ule. Sasa wale ambao ni wageni, tulizungumza hapa kwamba weka hiyo, yes. Tulizungumza kwamba ukisoma Mathayo mtakatifu, Mathayo nini? Mtakatifu sura ya 28 mstari wa ngapi? Wa 19. Wakati inaendelea Mungu akaniambia kuna watu hawajalipata, rudi kwenye Mathayo 28:19. Na mimi narudi kama vile Bwana alivyonielekeza. Tunarudi kwenye Mathayo 19, amini Mathayo 28:19. Yesu alisema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sawa eh? Mkiwabatiza kwa jina la Baba, katajwa kwa jina la Baba na nani? Mwana na nani? Roho Mtakatifu. Na niliwaambia wakati Yesu anatoa agizo hili kwenye Mathayo 28:19, Yesu alikuwa anatumia kodi au muhuri wa maumbo. Na hapa ndiko chenga iliyotokea duniani. Biblia imeandikwa kwa mihuri miwili. Yaani Mungu ana mihuri. Kama unavyoona unavyoenda benki unagonga Mungu ana muhuri wake. Lakini hutauona huko rohoni, ni ufunuo. Umenipata vizuri? Agano la Kale Mungu alikuwa katika roho, akatumia muhuri wa maumbo kuchora siri. Ndio maana unaona Mungu anamtumia Ibrahim, anatoka kwa Ibrahim anaenda kwa Isaka, Isaka anaenda kwa Yakobo. Yakobo alipomaliza kazi ile taifa limetokea, Mungu anatokea kwa nani? Kwa Daudi. Anaanzisha ufalme. Akileta siri zile zile kwa njia ya maumbo. Unanipata vizuri hapo? Yesu yule Mungu roho, Eloi wa Kiebrania, akavaa mwili. Alipokuja, kwa sababu roho ikavaa mwili, ikachukua umbile. Kwa muhuri wa maumbo unakufa. Mungu akautoa kwenye lugha ya maumbo, analeta katika lugha ya roho. Hii ni Agano Jipya. Sasa wakati Yesu yuko kwenye kanuni ya, yani amevaa mwili, anatoa hesabu zake kutoka kwenye maumbo kuzipeleka wapi? Anatoa ule muhuri wa roho wa maumbo uende kwenye muhuri wa roho. Wakati anatoa ile agizo, alilitoa kwa kanuni ya maumbo.
Akijua kwamba wateule wanaojua hesabu za maumbo tutaelewa Yesu anazungumza lugha gani. Watumia akili ya biolojia ya kufaulu physics, chemistry na history. Wataisoma Biblia kwa akili, wataondoka, wataanguka. Nanipata vizuri hapo? So wakati Yesu anaagiza Matendo, Mathayo Mtakatifu 24:19, huwezi kuona mahali kokote kwenye Biblia ilitekelezwa. Huwezi kulipata. Unaona Matendo 2:38, Petro anawaambia siku ya Pentekoste, Roho ameshuka juu yake. Na niliwaambia kwamba mitume wakati Yesu anatembea nao aliwapa vitu viwili. Kwanza alipeleka neno, alafu akaliamini neno lake. Pili akawasamehe dhambi. Umelipata vizuri? Lakini akamwambia msiondoke Yerusalemu, subirini ahadi ya Baba. Siku ya Pentekoste, Matendo sura ya 2, Roho akashuka, likawa la tatu. La nne, ishara zikaambatana nao. Ile mamlaka ya Mungu. Unaona mama ngapi hapa? Sasa Yesu, Mathayo 28:19, Yesu anawaambia mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Sawa, sisi tunayejua siri za maumbo, sawa, na kanuni za Mungu. Anaposema Baba tunajua ni kitu gani. Akisema Mwana tunaelewa. Akisema Roho Mtakatifu tunaelewa. Umepata vizuri? Sasa ulichotakiwa wewe katika hesabu za kibibilia, Biblia lazima iunganishe maandiko kuleta tafsiri ya ufunuo. Ukichukua Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari ngapi? Ulitakiwa urejee, rejea. Sawa? Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari ngapi? 33. Ungepata jawabu. Ungepata nini? Ungepata tu jawabu jepesi kabisa. Ungepata jawabu, kunja hiyo tu. Ungepata tu jawabu kwamba Yesu alikuwa anazungumza lugha gani. Fungua hiyo Mathayo 23. No, ni Mathayo 23. Yes. Ngoja nithibitishe. Mathayo Takatifu sura ya, lazima tuthibitishe kwa sababu tuna rekodi. Lazima tuthibitishe jambo hili. Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa 33. Yes. Hebu tusomee ndugu yetu.
Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Abili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Umeona hiyo? Amebarikiwa ajaye kwa jina la nani? Sasa ukichukua Mathayo, hii nafikiri ni Mathayo 23 mpaka 38, kitu kama hicho. Hebu angalia. Sawa eh? 39, yes. Mpaka 39. Kwa hiyo unachukua Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa 19 jumlisha na Mathayo Mtakatifu 23 33 mpaka ngapi? 39. Utaona Yesu anatoa jina jingine. Kwa Yesu aliposema kwa jina la Baba, weka hapa nini? Mwana, weka hapa nini? Roho Mtakatifu. Mwisho anasema kwa jina nani? La Bwana. Umeona hivi vitu vingapi?
Ni vitu vinne ambavyo vinaleta jawabu la jumla katika siri za ufalme. Sasa watu wanaotumia akili wakachukua ile Mathayo 28:19 baada ya injili ya Yerusalemu, sawa, ilipotoka injili ya Yerusalemu kwenda kwenye mataifa yote, ilipotokea anguko mwaka 325, baraza la Nikea, maaskofu waliotumia akili zao wakakaa chini, wakaacha fundisho la mitume, wakaanzisha fundisho wakaleta miungu watatu. Yesu hakuzungumza habari ya miungu watatu. Yesu alikuwa anatumia kanuni yake ya maumbo, akijua kanisa la wateule, wale wa Yesu, wale wateule halisi wa Yesu, tutajua tafsiri ya hayo majina maana yake ni nini. Baba maana yake ni imani. Baba nini? Baba imani. Tutaona, tutaelewa hiyo. Mwana maana yake nini? Msamaha. Roho Mtakatifu maana yake nini? Uzima. Umeelewa? Bwana maana yake nini? Mamlaka. Umeona hivi vitu? Vitu vingapi? Ni vitu vinne. Kwa hiyo unaweza ukachora mraba hapa. Pap. Hapo tuweka baba, sawa eh? Hapo tuweka nini? Mwana, hapa tuweka nini? Roho, na hapo tuweka nini? Bwana. Hapa kati amekaa nani? Haya yote yafanyike kwa jina nini? Jina la Yesu Kristo. Mungu pamoja na watu wake. Ndio maana huoni kwenye Matendo ya Mitume, mitume wakitumia hizi kanuni. Hizi ni biblical mysteries, ni siri za kibiblia, ni siri za kinabii. Huwezi kulipata kwa akili, unaipata kwa njia ya ufunuo wa Bwana. Mungu alikuwa anazungumza habari ya miungu watatu. Yesu alikuwa anazungumza kitu kingine kabisa, na nitawathibitishia leo bila shaka yote, nitathibitishia. Mungu alikuwa anazungumza kitu kingine kabisa, alikuwa katika safari yake ya mchoro mwingine kabisa. Ndio maana unaona Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Petro anamwambia tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Huoni akirejea kwenye zile kanuni, bali anazitaja kwa hesabu ya namba kwa ajili ya kuleta wokovu. Hakuwa akizungumza, hawazungumzi habari ya miungu watatu. Leo watu wanasema mbinguni wako watatu. Muulize swali lolote mhubiri yoyote, mwambie nionyeshe andiko linalotaja kwamba manabii, kwa sababu Waebrania ndio mashahidi. Mungu alitumia manabii wa Kiebrania, sio watu wa mataifa, walikuwa ni manabii wa Kiebrania. Akatumia mitume wa Kiebrania. Muulize swali, nabii nani aliandika kwenye nyaraka alimuona Mungu wako watatu? Ezekiel anawaambia alishuka mmoja kwenye viumbe vinne, alikuwa mmoja mfano wa mwanadamu. Tena anaeleza roho ya yule mmoja, baadaye akaona yule mmoja amefanyika kuwa mwili mfano wa mwana wa Adam, ili Mungu aweze kutengua kanuni ya dhambi, ili mwanadamu apate wokovu. Tumeona Biblia inasema Yesu alifananishwa na mwana wa Adamu. Ndio maana yeye alipokuja alikuwa akaitwa mwana wa Adamu. Wewe ulitakiwa ujue kwenye Biblia mwana wa Adamu maana yake nini kibiblia? Kinabii mwana wa Adamu maana yake ni nabii. Maana mwana wa Adamu maana yake pale mwanzo alikuwa Seti, na Seti alikuwa mtekelezaji wa yale yote ambayo Adamu afanye aliacha. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana Biblia inasema Yesu alifananishwa tu na mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Yes. Bila shaka alifananishwa. Tutakwenda kwenye hizo hesabu mtazipata, ili watu wazielewe hizi hesabu za Mungu, ili wajue nje ya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo umekwenda na maji. Hakuna wokovu wa miungu watatu mbinguni, hakuna. Yesu aliniambia hivi, na kutuma duniani waambie watu mimi mbinguni niko peke yangu. Akaniambia miungu watatu wako kuzimu. Wako wapi? Kuzimu. Na hii tuna rekodi, tunaieleza dunia. Sasa hizi jumbe zitarekodiwa, ndio maana tunazirekodi, baadaye zitafasiriwa kwenda kwenye lugha mbalimbali duniani. Zitaenda kwenye lugha ya Kifaransa, zitaenda kwa lugha ya Kiingereza, zitaenda kila lugha zitafasiriwa. Tunaielezea dunia kwamba Yesu hakuzungumza habari ya miungu watatu. Yesu alikuwa anatembea katika kuelezea zile siri za kifalme, na akijua kabisa wateule watajiliwa na Roho, yule Roho atafunua ile siku ya Pentekoste, Roho akiwa ndani ya Petro na yuko juu ya Petro. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha nini? Ya kwanza akamwambia tubuni. Kwa nini? Imani inaleta toba, toba italeta msamaha wa dhambi. Tatu akamwambia mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nne, ishara zitaambatana na wao waaminio hilo neno. Bila shaka ishara za Mungu zitakuja. Mungu alikuwa azungumzi habari ya miungu watatu. Yesu alikuwa anazungumza kitu kingine kabisa.
Watu wakaja na akili zao wakawafanya mitume kuwa akili hawana. Umeelewa vizuri? Wakati mitume walikuwa na akili katika njia ya ufunuo wa Bwana. Walikuwa ni watu wengine hawakwenda shule kabisa. Petro hakuwahi kwenda shule. Umeelewa vizuri hapo? Hakuwahi kwenda shule wakati wote. Alikuwa mvuvi wa samaki, mtu ambaye elimu hana. Lakini alijiliwa na ufunuo wa Bwana. Bila shaka alikuja na ufunuo wa Bwana. Wakaja watu wenye akili zao, wamekaa madarasani, wamesoma, wanasema mitume wa baraza la Nikea mwaka 325 wakaja na udanganyifu wa dunia. Umepata vizuri hapo? Wakakaa chini wakasema hapana, miungu wako watatu. Mlioona wapi? Waulize maaskofu wote wa dunia. Na walizungumza, na wauliza hapa kwa njia rekodi hii. Na waulize maaskofu wote wa ulimwengu ambao wanahubiri habari ya miungu watatu, waniambie nani aliwahi kwenda mbinguni akaona miungu watatu? Mpaka mnatoka na ushahidi kusema miungu wako wangapi? Wako watatu mbinguni. Walete ushahidi nani alienda mbinguni akaona miungu watatu. Kama manabii wa Kiebrania wanasema walimwona Mungu mmoja tu. Yohana kwenye Ufunuo sura 4 anasema kiti kimoja kiliwekwa. Nilipata vizuri hapa. Ezekiel akachukuliwa katika Ufunuo, akasogea wakati Yesu ameshuka. Hakwenda juu. Yesu alishuka kumuonyesha nabii kwamba mimi ndiye. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 26 anasema ile roho sawa, akaimuona mtu mfano wa mwana wa amekaa kwenye kile kiti cha enzi. Akamuona mmoja kaketi, alafu akazungukwa na wenye uhai wangapi? Wenye uhai wanne kila upande. Na yale magurudumu mangapi? Elewa, gurudumu ndani ya gurudumu. Yaani mwenye uhai mmoja alikuwa na gurudumu ndani ya gurudumu. Mungu alikuwa anamuonyesha nabii kwamba mimi pia nina escort, nina gari langu natembea nalo la kifalme. Gari la nini? La kifalme. Akaona vile viumbe vikubwa vya kimungu. Mbele vizuri. Mbele vizuri. Yale makerubi yale makubwa yale. Mbele vizuri. Yenyewe yani yamemzunguka mwenye enzi, alafu amemfunga katikati. Alafu anasema alipochungulia akamwona mmoja ameketi kwenye kile kiti cha enzi. Huyu ni nabii anaenda hapa juu. Yesu ameshuka akapokelewa na mawingu hapo. Na Yesu alikuwa anafanya majaribio ya unyakuo wa kanisa. Sasa niwaulize, unyakuo wa kanisa ni Ezekiel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 27 ndio unyakuo utakapotokea. Sasa niambie, miungu watatu unyakuo unaenda wapi? Kasome Ezekiel sura ya kwanza yote, utamwona mmoja ameketi na yule mmoja alichukua umbile, roho yake ikawa inaendesha kanisa. Huyu ni Yesu. Na Yesu alipokuja alikuja kwenye kanuni ile ile kama alivyoandikiwa na manabii. Nazungumza habari za Yesu. Huyu hapa. Musa anaenda mlima Horebu, umbali wa mita 2282 kileleni pale. Sawa, akiwa kwenye mlima Horebu pale Sinai, alichiliwa na Mungu mmoja. Alafu akashuka. Maana Mungu alimwambia kadiri unavyoona haya huku kayafanye kwa mfano huo. Akaenda akatengeneza lile hema kama alivyoliona katika Ufunuo. Alafu kwenye kiti kule patakatifu pa patakatifu, kule ambako Mungu anakaa, akaweka kiti kimoja cha enzi. Huyu ni Nabii Musa, moja kati ya manabii mashuhuri sana ambaye alitembea na Mungu, sawa, uso kwa uso. Anawaambia aliona Mungu mmoja, alafu akawaambia watu wote wa mataifa, nimemwona mmoja, na huyu mmoja kiti chake kiwekeni hapa, atashuka. Yesu alishuka, Mungu akavaa mwili akashuka. Wanamuuliza, tuonyeshe Baba tutosha. Akamwambia, nyie hamsomi maandiko? Aliyoniona amemwona nani? Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Walimuona wapi? Mungu ni roho. Huwezi kumuona Mungu akiwa katika roho, lazima achukue umbile. Yesu huyu hapa tunazungumza habari zake. Tunazungumza habari za Yesu. Hakika Yesu ndiye Mungu mkuu, huyu hapa. Kwa hiyo unaona pasipo shaka Baba, Mwana, Roho na nini? Na Bwana. Sawa, inaleta mambo mangapi? Mambo manne. Sasa nataka niwaonyeshe haya hapa haya. Lazima tuyapate kwa usahihi ili tunapokwenda ulipate lisikupite. Umelipata wateule. Sasa niliwaambia hivi, Biblia inapotaja baba, sawa, katika lugha ya maumbo. Yesu, fungua hapo. Biblia inapotaja baba kwa kanuni ya maumbo, yani baba kwa kanuni ya nini? Ya maumbo, huwa inamtaja Ibrahim. Inamtaja nani? Ibrahim kwa njia ya maumbo, sio kwa jinsi ya roho. Kwa jinsi ya roho Ibrahim sio baba. Kwa jinsi ya roho baba ni Yesu. Sisi tunakwenda kwenye siri za Mungu kuzileta jawabu.
Tunatoka kwenye kanuni za, tunaenda kwenye kanuni za watu. Ukiona Biblia inataja baba, sawa? Huwa inaleta tafsiri ya Ibrahim katika lugha ya maumbo. Na Ibrahim lilitumika umbile. Umbile? Mungu alitumia umbile tu kuelezea nini imani. Kuelezea nini? Twende taratibu mtaelewa Yesu aliposema kwa jina la Baba na Mwana, watu leo wanakuja na mawazo yao. Bila shaka lazima iwe kwa njia ya ufunuo wa Bwana. Sasa tunataka kuona hizi hesabu zikae vizuri. Ibrahim kwa njia ya maumbo, sawa, aliwakilisha imani ya watakatifu baada ya kuja kwa Yesu. Twende vizuri hapo. Fungua Warumi sura ya 4 mstari wa 3, alafu utakwenda kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 16. Sikieni maneno haya vizuri sana. Tunachukua Warumi sura ya 4 mstari wa 3, tunajumlisha na Warumi 4 mstari wa 16. Hebu tusome ndugu.
Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote.
Sikia hiyo. Ndio maana nikwambia Biblia ni siri za Mungu. Ukienda kichwa kichwa na akili zako za kufaulu physics na chemistry na theolojia yako, utafeli mchana kabisa na jehanamu utakwenda. Na tai ya kiaskofu umevaa au tai ya kikasisi umevaa kabisa, yani una kitani cha kikasisi na jehanamu utakwenda. Mungu ni maarifa, Mungu ni ufunuo. Hasaidiwi na mtu yeyote, ni mpaka amue kuuleta ndani ya kanisa kwa wakati na majira yake. Huwezi kumtafuta Mungu kwa akili zako. Mungu huwa anamjilia mtu kwa njia ya neno, na lile neno ndio linakuvuta kwake uweze kumjua yeye. Hakuna mtu aliyewahi kumtangulia kumjua Mungu kama Mungu hajawahi kukutangulia kukujua. Kwanza alianza kukutangulia wewe kukujua kabla wewe kumjua. Anatuma neno kwako. Lile neno linakuleta kwake, alafu ndio unaanza kumjua Mungu. Huwezi kumpata kwa njia ya kukaa darasani ukaenda kumsoma Mungu. Nionyesheni nabii nani alienda kwenye chuo gani akaenda akasoma habari za Mungu. Dunia leo inadanganya watu. Nabii nani aliwahi kukaa wapi akasoma habari za nani? Za kumjua Mungu. Kama sio Mungu aliamua kujifunua kwa mtu, lazima neno limjilie mtu. Umeipata vizuri? Kwa Biblia inataja hapa Warumi sura ya 4 mstari wa 3 jumlisha na Warumi 4:16. Biblia inataja wazi kabisa kwamba imani ya Ibrahim aliye baba yetu. Ndio maana nikamwambia ukiona Biblia inataja baba kwa njia ya maumbo, inamtaja nani? Ibrahim, ikileta siri ya imani. Hii hapo sio mimi natunga, ni Biblia. Yesu anaposema mkawabatiza kwa jina la Baba, watu wanatakiwa warudi kule. Baba nani alitajwa kwa njia ya maumbo? Nini ililetwa kwenye Agano Jipya ulipate? Ndio maana Paulo anawaandikia Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Anawaambia imani chanzo chake huja kusikia na kusikia huja kwa nani? Hilo neno la Mungu linalokuja kwako kwa njia ya ufunuo. Wewe ndio linakufuta kuleta hesabu za ukombozi. Sio watu. Yesu alikuwa anazungumza habari za watu. Dunia ikapotoka. Hiyo hapo baba wewe. Sasa Biblia inapotaja mwana kwa njia ya maumbo, kwani mwana wa Ibrahim alikuwa nani? Bila shaka unatakiwa uweke nani? Weka tu hapa Isaka. Alafu rudi katika hesabu za kibiblia. Nini kilitokea kwa Isaka? Ukilipata utapata jawabu. Utajua Yesu wakati anataja mwana alikuwa anazungumza habari za nani? Hataji habari za mtu. Mbele Yesu anataja kanuni ya msamaha wa dhambi. Isaka alisamehewa. Isaka alitaka kutolewa dhabihu ya dhambi. Mbele leo. Kwa njia ya imani ya Ibrahim. Mungu alimjaribu Ibrahim akamtoa Isaka. Ndio hiyo hapa anaitwa baba wa imani kwa sababu alimtoa Isaka mtoto peke yake. Maelezo, mtu umri umekwenda, umri kila kitu kimekufa zaidi ya miaka 100. Mungu anamwambia nitolee Isaka mwana. Alafu akiangalia mali zote anazo, hakuna wa kumrithi. Ibrahimu akakaa akajadili, akaona maadamu Mungu alinitokea kule Uru ya Wakaldayo akaniambia nije hapa atanibariki, na hakika amenibariki. Sawa eh? Huyu Mungu amesema nami miaka 25 iliyopita kwamba atanipa mtoto huyu. Hakika amenipa.
Basi huyu mtoto nikimtoa, Yesu Mungu huyu anaweza kumrejesha, sina shaka. Akabeba imani. Kumbe Mungu analeta kanuni. Mungu alikuwa anachora safari yake kumchora mwanadamu, Adamu arudi mahali pake. Wanatheolojia mwaka 325 wenye akili ya kufaulu physics na chemistry na biolojia na historia wakaja wakataja miungu watatu. Yesu alikuwa azungumza habari hizo kabisa kabisa, ninathibitisha bila shaka. Mwana alikuwa nani? Isaka. Soma Mwanzo, fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Hebu tusomee ndugu yangu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote pamoja. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Sikia hiyo. Akamtoa mwana kondoo awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwana. Umeona neno mwana hiyo? Eh? Watakatifu mnanielewa? Umeona neno mwana? Yesu anaposema mkawabatize kwa jina la Baba, tafuta nani? Ibrahim. Mwana wake nani aliyesamehewa? Mnanielewa vizuri hapa? Yesu alikuwa anazungumza habari kitu kingine kabisa. Anazungumza juu ya msamaha nini? Msamaha wa dhambi. Wa nini? Sasa Biblia inapotaja mwana, watu wanakwenda wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa, tutakwenda tutawaonyesha. Ni Biblia. Kienda kichwa kichwa kwenye Biblia utatoka na mawazo yako tu. Alafu Mungu anakutazama tu. Alafu unajihukumu mwenyewe. Elewa vizuri. Yesu alikuwa anaeleza kitu kingine cha ajabu sana katika wokovu. Mambo haya wakati Mungu ananifunulia nilibaki na dua hivi, naambia Mungu, hesabu zinakuwa rahisi hivi. Huyu hapa tunazungumza hapa. Sasa Isaka huyu ambaye ni mwana ndiye mzao wa Ibrahim. Mzao wa nani? Lakini ni mzao wa Ibrahim kwa njia ya maumbo. Kwa njia nini? Kwa njia ya maumbo. Mzao wa Ibrahim.
Kutoka kwenye lugha ya roho, lugha ya maumbo kwenda kwenye lugha ya nini? Lugha ya roho. Sasa tufungulie kitabu cha Wagalatia. Tulipate ili vizuri sana. Fungua Galatia sura ya 3, anza mstari wa 13 mpaka wa 21. Galatia 3 sura ya 13 mpaka wa 21. Hebu tusomee vizuri hapa ndugu yangu, tulipate kidogo.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Hapo hapo kwanza. Kristo alitukomboa kutoka kwenye nini? Laana ya Torati. Na niliwaambia hakuna mwanadamu anaweza kupata wokovu kwa njia ya matendo ya sheria. Na Torati ilikuja kuonyesha dhambi ilikotokea. Na Torati ilikuja kuleta ghadhabu dhidi ya wanadamu. Ilimbidi Mungu avae mwili atengue hiyo kanuni. Sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ilimbidi Mungu avae hiyo kanuni ili wewe upate wokovu. Sasa Yesu huyu alikuja kutengua laana ya Torati. Kama ilivyotokea kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14, ndiko Yesu alichokuja kufanya kwa njia ya maumbo. Amini, kwa njia ya mchoro huo wa maumbo kuja katika mchoro wa roho. Huyu hapa tunazungumza habari zake. Sasa Paulo anawaambia Wagalatia, na niliwaambia Wagalatia, mnakumbuka hivi ni Uturuki ya sasa. Uturuki nini? Uturuki ya sasa, yes. Galatia ni Uturuki ya sasa. Wateule mnanielewa? Hapo Paulo anawaandikia watu wa mataifa, sawa eh? Anawaandikia watu wa nini? Watu wa mataifa, sawa? Ni Uturuki ya sasa. Yes, ni Uturuki. Nilikuwa nataka mpate uthibitisho. Ni Uturuki ya sasa, anawaandikia kwamba jamani, Torati ya Musa, sawa, ilileta laana, lakini Kristo Yesu alipokuja alikuja kuondoa nini? Laana itokanayo na Torati. Ndio mnanielewa vizuri hapo? Endelea ndugu. Galatia sura ya 3 tulianza mstari wa 13 mpaka 21.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kudhibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Asemi kwa mzao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Hapo umeona Biblia inavyotaja hapa. Mzao wa Ibrahim alikuwa Isaka, lakini hapa inatajwa Kristo kwa sababu Ibrahim ulikuwa, Isaka ulikuwa ni mfano wa maumbo kwenda kwenye lugha ya roho. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo Isaka ilileta jawabu la jumla kuonyesha ule msamaha wa dhambi. Na Yesu alifanyika kuwa yule mwana kondoo ambako alichukua nafasi ya nani? Isaka. Kama vile wewe ulivyo mzao wa Yesu leo. Umeelewa vizuri hapo? Mzao wa Yesu leo. Wewe unasamehewa dhambi ili wewe uweze kupata wokovu. Unanipata wateule? Kwa unaona Yesu anaposema kwenye Mathayo 28:19 na mwana, sawa? Biblia ulitakiwa urudi kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 14. Ungepata jawabu kwamba Yesu alikuwa anazungumza jina gani? Alikuwa anazungumza lugha gani? Biblia inataja, sawa, roho. Nini? Roho? Roho Mtakatifu. Unapata vizuri hapa? Tunaenda tutapata jawabu. Biblia inapotaja Roho Mtakatifu, ulitakiwa urudi kwenye Agano la Kale katika hesabu rahisi kabisa za Kibiblia. Ulitakiwa urudi hapa Mwanzo.
Kumbuka haya yote tunachora kutoka kwenye Mwanzo. Mnaelewa vizuri hapa? Ni hesabu za Mwanzo. Rudi hapa kwenye Mwanzo. Pap. Ungepata Mwanzo sura ya 32. 30 ngapi? Mstari wa 24 mpaka wa 30. Ungejumlisha sawa na Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 mpaka wa 20. Ungepata kujua Yesu alipotaja Roho, ulitakiwa kurudi kwenye Agano la Kale ujue maana yake nini. Sasa watu wakasema sasa kuna Baba, alafu kuna Mwana, alafu kuna Roho. Wakasema Baba atakuwa amekaa kwenye kiti, alafu Mwana amekaa mkono wa kuume, alafu Roho Mtakatifu amekaa mni. Wakaongeza andiko, wakasema Roho Mtakatifu amekaa mkono wa kushoto. Hakuna hilo andiko kwenye Biblia. Ila Biblia inasema Yesu alipotoka hapa alienda akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa mkono wa kuume ndio wasomaji wa akili wanaenda kwenye Biblia wakiona mkono wa kuume wanasema okay, basi jamaa atakuwa amekaa hapa, alafu mkono wa kuume utakuwa mkono wake wa kuume. Biblia ni lugha za kinabii, prophetic languages. Mbele vizuri, imejaa lugha za manabii. Sawa, huwezi kulielewa kwa akili yako. Biblia inaposema mkono wa kuume maana yake ni mamlaka. Sio kwamba kuna mtu alitoka akaenda akaketi mkono wa kuume. We Ezekiel 1 anakuambia alimuona mmoja ameketi, hakuona mkono wa kuume huyo, kwamba kulikuwa na kiti alafu mkono wa kuume kiwekwa kiti. Watu wanakuja na akili zao na hesabu zao za akili za kawaida za kibinadamu. Unataka kulifunua neno la Mungu kwa akili yako. Tena akili yenyewe akili ya anguko, ambayo Adam pale mwanzo kabla hajatenda dhambi haikutumika. Umeelewa vizuri hapo? Alitumia akili ya ufunuo wa Roho. Leo akili ya anguko leo, na uthibitisho upo wazi. Akili ya anguko imefeli kwenye kila kitu. Leo elimu ya dunia imeleta mapotofu makubwa duniani leo. Umeelewa vizuri? Vituko vyote unavyoviona vimetokana na maarifa ya mwanadamu. Unapata vizuri hapo? Yes, maendeleo ya dunia yote yametokana na akili ya mwanadamu. Mapotofu yote unayoona ni watu walikaa chini wakafanya research, wakaja na upotofu ambao leo unaendelea duniani. Sasa akili ya anguko unataka kumfunua Mungu, huwezi kulipata. Never. Fungua hii Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30. Akili ya mwanadamu ndio imefikia hapa. Ndio maana Yesu alisema katika siku za mwisho maarifa ya mwanadamu yataongezeka. Yakiongezeka yatampeleka wapi? Kwenye uharibifu bila shaka. Wasomi hawa leo ndio wanatunga sheria ya ushoga duniani. Kwenye mataifa mbalimbali duniani wanapitisha ushoga. Utasema ni akili ya kawaida, ni akili ya anguko. Na wote hao unasikia ni madokta, wana ma PhD, wana ma masters, mbele, lakini wanapitisha upumbavu wa dunia. Ni maarifa ya mwanadamu haya. Huwezi kutumia hii ukampata Mungu. Never. Huwezi kulipata. Fungua hiyo, fungua Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka 30. Hebu tusome.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Sikia hiyo. Ameonana na nani? Na Mungu uso kwa uso. Yakobo amebadilishiwa jina, anaitwa Israel. Lakini alimuona Mungu mmoja aliyevaa mwili, hakuona watatu. Sasa Biblia, watu wanaosoma maandiko, ukisoma pale anasema malaika akashindana naye. Malaika. Sasa watu wanashindwa kuelewa malaika maana yake ni nini. Malaika ni mjumbe. Beleze. Malaika ni mjumbe. Lakini roho iliyoko ndani ya malaika ni nani? Kasome Ezekiel 1:1 mpaka mstari wa kwanza mpaka 26. Utaona wenye wale wanne waliomzunguka yule mmoja, roho walioitumia ni roho ya mmoja aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi. Umelipata vizuri? Yakobo anasema mwishoni, anasema akapaita mahali pale Penueli.
Maana yake ameonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yake imeokoka. Kwa hiyo Biblia inaposema roho, maana yake uzima. Sawa sawa na Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30, ambayo tafsiri yake iko kwenye Mwanzo 33 mstari wa 18 mpaka ngapi? Mpaka 20. Hebu tusome ndugu.
Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Alipokuja kutoka Padani Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji. Akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu akaiita El Elohe Israeli.
Sikia hiyo. Yakobo anawaelezea wanadamu wote duniani kwamba yule aliyekutana naye Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30, akawaambia wanadamu wote anaitwa Eloi, yani Eli Eloi. Eli Kiebrania, yani Eli hivi. Eli Kiebrania maana yake ni Mungu. Eloi, Eloi Kiebrania, au unaweza kuandika hivi Eloi, Eloi au Eloi kabisa ya Kiswahili. Elo, huyu ni Mungu roho wa Kiebrania. Nanipata vizuri? Akawaambia huyo Mungu anaitwa Eloi Israel, ambaye yeye alikutana nao kwenye Mwanzo sura 32 mstari wa 24 mpaka ngapi? Na huyo Eloi Israel, Eloi ni Mungu roho wa Kiebrania ambaye anapatikana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ambaye huyo Eloi Israel ambao ndiye aliyomtokea Yakobo kwenye Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30, ndio huyo ambaye anaonekana kwenye Yohana Mtakatifu 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, na huyo Mungu aliye neno akafanyika mwili. Sawa, Yohana Mtakatifu 1:14 akakaa kwetu. Huyo hapa Eloi Israel. Kwa hiyo unapoona Yesu anataja roho akionyesha kwamba mtu baada ya kupata imani akisamehewa dhambi, la tatu lazima nini? Roho Mtakatifu ashuke juu yake ili alifuate lile nini? Lile neno liloko ndani ya mtu. Ndio maana unaona mitume wa Agano Jipya walipotokea walihakikisha hizi kanuni zinatekelezwa. Hawakurudi kwenye zile kanuni, sawa, bali walieleza katika njia ya ufunuo nini kinatakiwa kitokea. Nanipata vizuri hapa? Ambayo bila shaka ukienda kwenye la nne, Mathayo sasa 23 33 mpaka 39, ukienda pale utapata la nne nini? Nani? Bwana nikawaambia ni mamlaka. Nini hiyo? Mamlaka. Bila shaka ni mamlaka. Ndio maana unaona mitume walihakikisha roho, imani, msamaha wa dhambi, watu wamebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu. Tatu, wakaweka mikono juu yao wapate roho. Nne, ukaona ishara na maajabu, na watu wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na maisha yao yakaambatana na utakatifu wa kweli, sio wa kutengeneza. Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Huoni miungu wangapi? Vile hawatajwi hao. Mungu alikuwa anataja siri zake, alikuwa na safari yake. Yesu wakati anarejea mambo yale, akijua wateule watarudi kwenye mchoro kule mwanzo, watapata hesabu zote. Petro wakati amejiliwa na Roho akaiona ile siri zote zile zimefunuliwa. Roho akamwambia, umeona ile moja mbili, kusanya hiyo zilete hapa. Hapa hapa hapa, akazileta akaziachia. Akazikusanya ndani ya jina moja. Ndio huo mraba hapo. Unatengeneza nini mraba? Namba 1 2 3 ni. Alafu hapa anakaa nani? Yesu. Kristo ni nani? Ni wateule tunaokaa kwenye saa. Tunamtengeneza Mungu mmoja, Yesu Kristo, ndio jina la ufalme. Mbinguni hakuna Baba, Mwana na Roho, hamnaga hiyo. Ila kuna imani ipo naijua mimi. Na imani mwanzilishi ni Yesu ambaye ndio Baba. Alimtumia Ibrahim kuchora hizo siri za ufalme. Nachojua mbinguni kuna neno la Mungu na hilo ambalo limeletwa ndani ya kanisa. Nachojua mbinguni kuna Roho, ndio huyu ameachiliwa kwenye kanisa. Na huyu Roho akija analeta la nne, lazima kuwe na ishara na maajabu. Na mwenendo halisi wa wokovu ikiwa pamoja na kunena kwa lugha na kufasiri, umeelewa vizuri, na kutabiri. Bila shaka ni Mungu mmoja anazungumza Kwenye ufalme wake. Sio miungu. Mungu azungumze habari ya miungu. Mnanipata vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Ninaonyesha kwa njia hiyo ili tunapokuja kwenye ubatizo wa Waebrania utaona mambo hayo manne yote yanatokea. Bila shaka yatatokea. Yaani ni jawabu rahisi kwa Bwana. Umeelewa vizuri? Utaliona likitokea bila shaka. Utaliona. Ndio maana unaona Biblia inataja katika hesabu zake, sawa, katika michoro. Umeelewa vizuri hapa? Inataja baba ambaye ni Ibrahim, mwana manake nani? Isaka. Tatu, anatajwa Roho Mtakatifu kwa njia ya mchoro wa maumbo ya Yakobo ambaye ndiye aliyepokea uzima. Umeelewa vizuri? La nne lazima utaliona Bwana, na Bwana lilichorwa. Sasa nataka nionyeshe jambo moja hapa ili tuliweke vizuri. Geuza nyingine. Yes. Sasa Biblia iko hivi. Biblia ina watu wanne ambao hawa wamebeba siri ya ufalme. Wa kwanza anaitwa Ibrahim. Ibrahim walitumika kuchora maumbo, kutaja siri za rohoni. Wa pili anaitwa sawa. Tatu anaitwa Yakobo. Nne anaitwa na Daudi. Kwa Waebrania watu hao wanne ni watu mashuhuri kuliko unavyofikiria. Yaani Waebrania ukitaja hao majina manne hayo ni watu mashuhuri hujawahi kuona. Sasa watu wa mataifa hawaelewi hizo siri Mungu alizitumia. Ndio maana Mungu akaniambia ili watu wa mataifa wapate wokovu wanatakiwa warudi kwenye siri na michoro yote, wakati mimi natumia Waebrania kutengeneza hizo siri. Na ndio maana ujumbe wa mwisho lazima turudi kwenye hizo kanuni. Hakuna namna nyingine ya kufanya. La, utabaki siku ya unyakuo kanisa. Utabaki. Hawa ni watu mashuhuri. Yaani ukitaja Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Daudi ni watu mashuhuri sana. Yaani ukitaja ni watu mashuhuri mno, ambao hawa watu wanne Mungu mwenyewe Mungu aliandika kwenye nakili yake, anawataja kwamba ni watu mashuhuri. Bila shaka ni watu mashuhuri. Chukua Kutoka sura ya 3. Kutoka ngapi? 3 mstari wa 6 na Kutoka jumlisha na Kutoka 3:15. Sawa eh? Utajumlisha na Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura 38 mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Utaona Mungu mwenyewe, sio mtu anaelezea, ni Mungu anasema mwenyewe akiyataja hayo majina manne. Ni watu mashuhuri mno kwa Waebrania. Kwa watu wa mataifa hawa yalikuwa ni maumbo. Mtu mashuhuri ni Yesu. Bila shaka. Alitumia tu maumbo. Daudi alikuwa anatawala tu kumtuwakilisha Bwana mwenyewe amekuja. Na bila shaka katika ujumbe wa siku za mwisho tunamtabiri Bwana ndio anaenda Yerusalemu kutawala miaka 1000. Bila shaka ndivyo ilivyo. Umeelewa vizuri? Biblia ni siri za ajabu sana. Umeelewa vizuri? Hawa ni watu mashuhuri sana. Sasa hebu tusomee Kutoka 3:6. Alafu unaenda kwenye Kutoka 3 ngapi? 15. Umwone Mungu anazungumza mbele ya Musa. Mungu ameshuka, Mungu Roho, Eloi kashuka. Mungu Roho kashuka kwenye nguzo ya moto anaongea na nabii. Angalia anwani anazotoa mfalme Yesu wakati alipokuwa katika Roho. Eloi Israeli, huyu hapo. Yesu Kristo. Msikie anazungumza na Musa. Ndio ndugu.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Hapo hapo ndugu. Huyu sio mtu anazungumza, ni mwamba mwenyewe ameshuka. Eloi yule wa Mwanzo sura 33 mstari wa 18 mpaka 20. Yakobo anamwambia ni Eloi Israeli. Huyo mwamba akashuka. Mbele vizuri hapo. Hapa sio kwenye Mwanzo. Hapa ni kwenye Kutoka. Musa yuko na Mungu sasa hapo, wako jangwani. Mwamba akashuka kwenye nguzo ya moto. Akamwambia, sikiliza, mimi yule Eloi, sawa eh? Ambaye nilimtokea Ibrahim, Isaka na Yakobo, mimi hapa ni Mungu, waambie mimi ni Mungu. Sawa eh? Kwanza hapa hiyo Kutoka 3:6 anambia mimi hapa ni Mungu wa baba yako, baba zako, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mwamba anazungumza Eloi Israel, Yesu ambaye leo tunamuita Eloi Kristo. Huyo hapa anazungumza habari zake. Yule yule ambaye hajabadilika. Huyo hapa anazungumza kwenye Kutoka 3 Mstari wa 6. Sasa msome kwenye Kutoka 3:14. Anatoka sasa anamwambia sasa nenda kawaambie Waebrania. Sasa wewe umeshanielewa. Sasa nenda kawaambia nani? Waebrania. Ndio, endelea ndugu.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu.
Hapo hapo anatosha. Waebrania wako Misri wanayaelewa haya majina. Yaani ukitaja Ibrahim ni kitu kingine. Ukimtaja Isaka, na wakati ule ukitaja hayo majina kwa namna yoyote ya kukufuru, ulikuwa hukumu yako ni kifo. Unapigwa mawe, wanakunja makanzu yao, umeelewa vizuri? Zinakunjwa zile kanzu zile. Watu wanachukua mawe, zile sio madogo, mazito yale. Unapigwa na kufa. Majina mashuhuri sana katika historia ya nini? Ya taifa la Israeli. Mungu alikuwa analeta hizo hesabu kutoka lugha ya maumbo kuonyesha watu wa mataifa nini kiko hapo. Mungu sio hapa, sio kwamba nabii ameandika kwa mawazo yake. Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba yako, baba zako, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Yakobo na Mungu wa mimi ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akamwambia waambie Waebrania, waambie Israeli, waambie wana wa Israeli. Nani Israeli? Rudi kwenye Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 ngapi? 20. Elohe Israeli. Kama ni Mungu wa Israeli, Mungu wao ni Mungu Roho. Bila shaka. Bila shaka ni huyo hapo. Naeleza bila shaka ni hesabu rahisi za kibwana, za ufunuo wa Bwana. Huyo hapo. Anambia mimi ni Mungu wao. Sasa tupeleke kwenye Isaya sura ya 38. Umuone Mungu yule yule anaongeza jina jingine. Mbele vizuri kuelekea, kwa sababu maandiko yalikuwa yanaendelea kuchorwa. Mungu akiendeleza kutaja siri zake kuelekea katika ukombozi wa mwanadamu. Soma hii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura 38 mstari wa 5.
Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako.
Hapo hapo. Sasa angalia, mimi ni Mungu wa baba yako, baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nini? Wa Yakobo. Anamwambia Isaya nabii baada ya Hezekia alipoambiwa kwamba atakufa, alipomlilia Mungu, wakati Isaya ameondoka, Mungu akamwambia rudi tena, nenda tena kwa mfalme, mwambie Mungu wa baba yake Daudi. Angalia hiyo, Mungu wa nani? Wa Daudi. Ngapi hiyo inakuja? Bila shaka unaipata nne. Unaipata Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa nani? Wa Daudi. Mungu alikuwa anaeleza siri zake kuelekea kwenye ukombozi. Mungu wa Ibrahim tumemuona Ibrahim ni imani. Mungu wa Isaka, maana Isaka, Mungu aliposhuka kwa Isaka alichora msamaha wa dhambi. Mungu aliposhuka kwa Yakobo alionyesha uzima. Mungu aliposhuka kwa Daudi alionyesha nini? Mamlaka. Mnataka nini tena Yesu azungumze? Ni Mungu yule aliyezungumza habari zake, ni Yesu. Mungu mkuu wakati wote. Amechora mambo haya kwa njia ya siri za ajabu. Wakati wote amezichora. Mmenipata vizuri hapo? Mungu akitupa neema kesho sasa nitaingia kwenye kiilindi sasa cha ubatizo wa Waebrania kwa jina nini? Kwa jina la Yesu kwenye Agano la Kale. Sawa, hapa tulikuwa tunaleta hizi hesabu kwanza mzielewe. Sasa tutakuja kwenye sasa kuwaonyesha Waebrania na wenyewe mambo manne walitembea nayo. Ndio maana ubatizo wa Yesu hautokani na Agano Jipya, ulichorwa kutoka kwenye Agano la Kale, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Na jina la Yesu lilitumika kwenye Agano la Kale, lakini lilifichwa. Kwa sababu Mungu angelifunua wokovu ulikuwa bado haujafunuliwa bado. Ilimbidi Mungu avae mwili kwanza. Kwa hiyo ilibidi Mungu afiche kwanza jina hilo. Akawa analileta kwa njia ya maumbo. Yesu alipokuja likafunuliwa. Gabrieli anamtokea Yusufu, anamwambia sikiliza, usiogope, mchukue mke wako, kwa sababu mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na bila shaka mtoto atazaliwa mwanaume, utamwita jina lake Yesu. Umelipata hii? Utamwita nani? Yesu. Soma Biblia vizuri, fungua. Unajua bwana, mambo haya ni matamu sana. Haya mambo ni mazuri, alafu ni matamu. Ni nini? Ni matamu, yanavutia na yanapendeza sana. Kwa sababu ni siri za ufalme. Siri za nini? Siri za nini? Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza. Sawa eh?
Anza mstari wa 12, sawa eh? Mpaka mstari wa 17. Umepata vizuri? 12 mpaka 17. Hebu tusomee kidogo hapo.
Na baada ya ule uhamisho wa Babeli,
Sorry. Hapo nitakuwa nime eh? Yes, anza 16, yes. Hebu tusome 16.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo vizazi 14. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Hapo hapo tunashusha. Nawe utamwita jina lake nani? Yesu. Kiebrania Yehova Mwokozi, Mungu mwenye ghadhabu, agano la kale, sawa sawa na Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sasa Mungu amevaa umbile kama kuhani kuja kutengua dhambi. Gabriel anamwambia Yusufu ataitwa nani? Yehova Mwokozi. Yaani kwa lugha nyingine, toa pale jina Yesu, andika Yehova Mwokozi, kwamba mtoto atazaliwa mtoto mwanaume, nawe utamwita jina lake Yehova Mwokozi, Yesu Kristo, Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Ndiye yule aliyechora mchoro kutoka kwenye Agano la Kale kuonyesha kwa njia ya sheria hakuna atakayeokoka, akiwa Mungu Eloi, Mungu Roho, akitembea na Waebrania juu ya nguzo ya moto, akavaa mwili, roho ikachukua mwili ili atengue dhambi, ili mwanadamu aweze kurudi mahali pake, sio kwa njia ya sheria, bali iwe kwa njia ya ufunuo. Huyu ni Yesu nazungumza habari zake. Umenipata vizuri? Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Tunakushukuru kwa ajili ya mwendelezo huu, kwa ajili ya ujumbe wa ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba wa rehema. Pokea heshima Mfalme Mungu mwaminifu. Tunakushukuru Bwana kwa jina lako takatifu. Amina.